E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dekobi na hii ni Kiswahili TV. Leo bana tupo Arusha Basketball Association, kwa kifupi wanajiita ARBA. Siku ya leo bana, Idi Pili wana bonanza lao na wamekutana maeneo ya Moshono. Nipo na uongozi hapa, atatueleza majina yake, lakini pia atatueleza kinachoendelea siku ya leo hapa kwenye hili bonanza, na tumeona ziko timu nyingi sana bonanza hili, timu zinajishindia vitu gani, lakini pia lengo zima la bonanza hili ni lipi? Kaka, habari za leo?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina ninaitwa Clarence Tindwa, ni mwenyekiti wa chama cha basketball mkoa wa Arusha, uongozi mpya ambao tumeingia mwezi uliopita.
E bana, mimi niwape ARBA pongezi kwa hili bonanza ambalo mnalifanya siku ya leo Idi Pili. Lengo la bonanza ni lipi, lakini pia tungependa kufahamu ni timu gani zimekutana?
Asante sana. Lengo la bonanza hili ambalo tumeliandaa chama cha ARBA kama viongozi wapya ni kukutanisha wadau wa basketball na kuamsha hali ya basketball mkoa wa Arusha. Na washiriki ambao tumewapata wa bonanza hili, tupo na timu 8 ambazo zimeshiriki, lakini pia tupo na timu nyingine ya maveterani ambao pia wanacheza. Maveterani wa Don Bosco na maveterani wa Arusha Old Guards wapo wanacheza. Kwa hiyo ni moja wa watu ambao wanashiriki kwenye hili bonanza. Na hili ni bonanza letu la kwanza tunalifanya kama chama toka tumechaguliwa mwezi Februari. Tumejaribu kuwaweka pamoja wadau wote wa basketball mkoa wa Arusha, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mabonanza mengi, tunakuwa na mashindano mengi, tunakuwa na ligi bora, lakini pia tunataka tushirikishe wadau wote ambao wa kutusaidia kupeleka mchezo wa kikapu mbele.
Arusha mpira wa kikapu umekuwa uko nyuma kidogo tukilinganisha na masuala kama masumbwi, mpira wa miguu pamoja na michezo mingine. Hata kwa upande wa drift, mashindano ya magari wako mbele sana. Ni kipi ambacho kimepelekea mchezo wa mpira wa kikapu kwa Arusha kutokuwa na spidi nzuri kama michezo mingine?
Kweli nakubaliana kwamba mchezo wa basketball kwa mkoa wa Arusha upo nyuma kidogo ukifananisha na michezo mingine ambayo umesema. Changamoto kubwa ya mchezo wa kikapu kuwa nyuma, kuna mambo mengi sana. Mojawapo ni kukosekana kwa hamasa pamoja na udhamini kwenye mashindano ya basketball. Unakuta mashindano yanaendelea kama hivyo, wadhamini wachache, watu hawaleti macho kwenye huu mchezo, washirika pia wanapata wasiwasi kuona kama watu wanaweza kufanya vitu serious, lakini sisi kama viongozi wapya tupo na jukumu la kuleta pamoja wadau mbalimbali wa mchezo wa kikapu kuhakikisha kwamba tunafanya kikapu kinakuwa moja ya michezo pendwa Arusha, lakini pia tunataka tuunganishe kikapu na utalii kuhakikisha kwamba basi, kwa sababu sisi ni mkoa wa kitalii, lakini pia lazima kikapu nacho kiwe mojawapo wa vitu ambavyo vinaongeza ladha ya utalii kwenye mkoa wa Arusha.
Okay, washindi watakaoshinda kwenye hili bonanza siku ya leo watajishindia zawadi zipi?
Tupo na zawadi mbalimbali kwa washindi mbalimbali. Moja ya zawadi ambayo tumeziandaa, kuna zawadi za fedha, kwa maana kwamba kwa upande wa timu ya vijana ambao wanashiriki hapa, timu zitajishindia. Mshindi wa kwanza anapata 300,000, mshindi wa pili anapata 150,000. Mshindi wa kwanza anapata 300,000 pamoja na kombe, mshindi wa pili anapata 150,000. Lakini kwa upande wa maveterani wao, mshindi anapata 150,000. Hiyo yote katika kuwapa chachu tu kuonyesha kwamba tunataka tuende na mwelekeo mpya kwenye mchezo wa basketball mkoa wa Arusha.
Okay. E bana, mimi nikupe time kidogo, tutaongea tena baadaye.
Asante sana.
Pamoja.